Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Wa la taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha 'iwaja. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Tupo kwenye sura yetu hii ya saba, Suratul A'raf. Tunaondokea kwenye aya ya 85 leo, ambayo kuanzia aya hiyo panazungumzwa kisa cha Nabiyullahi Shuaib alayhi salam. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulituma kwa watu wa Madyana mtume wetu ambaye ni ndugu yao Shuaib. Madyana ni neno linalokuwa na matumizi mengi, linaweza likatumika kwa maana ya kabila na linaweza likatumika kwa maana ya nchi. Wa ila Madyana akhahum Shuaiban qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayru. Maana yake Allah anasema wa arsalna ila ahli Madyana Shuaiba, tulimtuma Shuaib kwa watu wa Madyana. Da'iyan lahum, Shuaibu tulimtuma kwa watu wa Madyana kama ni mlinganizi, awalinganie ila tauhidillahi wa ibadati, awalinganie suala la kumpwekesha Allah, wasijifanyie miungu mingi, na wamwabudu Allah peke yake, wasiabudu vitu vingine. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, wa Madyanu tutlaqu ala alqabilati wa ala almadina, neno Madyana linatumika kote kote. Madyana unaweza ukaitafsiri ni kabila la watu wa eneo hilo, na Madyana unaweza ukaitafsiri ni hilo eneo lenyewe au nchi yao. Wa hiya allati biqurbi Oman, kabila hili lilikuwa lipo karibu ya Oman, min tariqi al-Hijaz, ukitokea upande wa Maka. Wa hum ashabu al-aika, Hawa watu wa Madiana ndio pia wanaitwa ashabul aika, kama sanadhkuruhu, kama tutakavyotaja habari yake baadaye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum. Shuaib alikaa kwa watu wake akawalingania, na yeye kawaambia kama walivyosema walinganizi kabla yake, kuwaambia watu wao, na yeye kawaambia watu wake yale yale, ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Allah peke yake, hamna Mungu mwingine zaidi yake. Na kama walikuwa wanataka hoja, dalili, ishara, na yeye Shuaibu pia akawaambia qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, ubainifu kutoka kwa Mola wenu umeshakufikieni. Bayyinatun ay mu'jizatun, mmeletewa muujiza, tadullu ala sidqi, unaonyesha ukweli wangu kwenye ninayowaambia. Fa'uful kaila wal mizan. Hapa haukutajwa muujiza gani Nabii Shuaibu aliyowapa. Nabii Saleh akawaambia wazi watu wake, qad jaatkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya, ngamia wa Allah huyu ni muujiza kwenu. Lakini Nabii Shuaibu amenukuliwa kwamba akawaambia qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnahitaji muujiza, muujiza mmeshaonyeshwa kutoka kwa Mola wenu. Muujizatun tadullu ala sidqi, muujiza unaoashiria ukweli wanayowaambia, sizui, nawaambia niliyotumwa. Katika jumla aliyotumwa Shuaibu kuwaambia watu wake, kawaambia fa'uful kaila wal mizan, munaamrishwa mukipimiana kwenye biashara zenu mutimize vipimo. Watu hawa katika makosa mengi waliokuwa nayo, basi ilikuwa kosa jingine kubwa ni kupunjana kwenye vipimo. Walikuwa walalamishi sana kwenye biashara zao, madhalimu, wanawadhulumu watu wanyonge. Wakaletewa maagizo fa'uful kaila wal mizan. Alkail ni vipimo vya ujazo, wal mizan ni vipimo vya uzito. Hivi ndo maarufu kwa wakati huo, lakini sasa pia tuna vipimo vya urefu tunavyopimia mita, kilomita, miles, inchi, sentimita. Mkipimiana kwenye biashara timizeni vipimo. Yani maana yake la tazlimu nnasa huquqahum, msiwadhulumu watu haki zao. Wala tunqisuhum iyaha, wala mnapowapimia msiwapunguzie kidogo kidogo. Ni mtu kanunua mchele polo lenye uzito wa kilo 50, kanunua wholesale, alipopimiwa akapimiwa kila kipolo kina kilo 50, lakini yeye akaja akauza kipolo cha kilo 50 anatoa kilo 55 mpaka 60. Sasa hizi 10 zimeongezeka vipi? Bimaana anapowapimia watu anapunguza kidogo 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 kidogo, kile kidogo kidogo anachopunguza kinaongezeka kwenye hizi 50 kwa vipimo vya ujazo, vipimo vya uzito. Na vipimo vya ujazo ni hivyo hivyo. Amenunua mchele pishi 100, akiuza anauza pishi 120, 110. Sasa hizi 10 zimetoka wapi na ulipimiwa wewe pishi 100 uliponunua? Kwa hiyo watu wanakimbilia faida kwa kudhulumu kidogo kidogo kwenye biashara zao.
Jambo hili ni kosa kama tulivyoambiwa kwenye Suratul Mutaffifin, adhabu yake mtu anaenda motoni. Wailul lilmutaffifina, adhabu kali imeandaliwa kwa wapunjaji. Alladhina idha ktalu ala nnasi, ndo hii kail, idha ktalu, wanapokwenda kupimiwa wao vipimo vya ujazo, ala nnasi, yani yeye mfanyabiashara anaenda kununua bidhaa kama ya nafaka kwa muuzaji, kwa mzalishaji, anasimamia pishi zake zitimie sawa sawa. Ndio hiyo yastaufuni. Wao hawapendi kudhulumiwa, lakini wa idha kaluhum, wanapokuja kupima wao vipimo vya ujazo kail, au wazanuhum, au wanapopima vipimo vya wizani vya uzito, yukhsirun, wao wanapunguza kidogo kidogo. Yeye hataki yapunjwe, lakini ana dhamira ya kuwapunja atakaowauzia ili atengeneze faida kubwa. Ili walikuwa wanafanya watu hao wa Shuaib, na akawakataza, atimu linnasi huquqahum, watimizieni watu haki zao, alladhi takiluna bihi, ambazo munawapimia kwenye vipimo vya ujazo, walwazna, na mtimize vipimo vya uzito kwenye mizani, alladhi tazinuna bihi, ambao mnapima kwenye vipimo vya uzito, vya ujazo, vya uzito, vya urefu, mukipima mpime sawasawa. Yaani muza kitambaa kama kanunua jora la mita 100, wanaokuja kununua retail, nataka mita 1.5, nataka mita na robo, nataka mita 1. Akiipima ile mita sentimita 2 anazitoa sentimita 2 kwa haraka haraka, mteja haoni kama umepunguza wewe, lakini huyu umempunguzia 2 na huyu 2 na yule 2, zitafika 100, mita nzima. Sasa jora la mita 100 wewe utauza mita 105, 110, umedhulumu. Na kama umedhulumu inakukumba wailul lilmutaffifina, adhabu kali wameandaliwa wale wanaopunja wakati wa kipima. Alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun, ambao wao wakaenda kupima kwa watu kununua, wanasimamia vizuri wapimiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, wanapokuja kuuza wao wakapima kwa vipimo vya ujazo au vya uzito, yukhsiruna, wanapunguza kidogo kidogo. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hawa watu tuseme ndo hawaamini mpaka sasa kuwa watafufuliwa, na hawataki kuamini nini kitatokezea baada ya kufufuliwa. Kwa nini mtu ajidhulumu mwenyewe kwa kufanya kosa ambalo litakwenda kumweka mahala pabaya? Kwa hiyo nabii katumwa akawaonye watu wake wasifanye makosa hayo. Faaufu lkaila walmizana, enyi watu wangu timizeni vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Atimu linnasi huquqahum, munapouziana watimizieni watu haki zao. Kataka pishi mbili iwe pishi mbili kweli, wala wewe usijidhulumu kwa kumzidishia, pishi itimie. Kataka lita 2 za maziwa umtilie lita 2, usipunguze kidogo ili yabakie huku uje umuuzie mwingine. Watimizieni watu haki zao, bilkaili alladhi takiluna bihi, kwenye vipimo vya ujazo ambavyo mnapimiana, walwazni alladhi, na mtimize vipimo kwenye mizani ambazo tazinuna bihi, unapimiana kwa vipimo vya uzito. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, hili ni suala la ujambazi. Kukaa mtu maeneo akamsubiri mpita njia na mali zake akamnyang'anya.
Au ukafunga duka ukavunja kufuli, au ukabirukia kwa juu ya bati ukaingia ndani ukamuibia. La tabkhasu nnasa ashya'ahu, musiwapokonye watu vitu vyao. Na wewe tafuta kwa njia za halali. Huyu mwenzio ndo anatafuta hivyo, anafanya juhudi. Sasa usione kwako wewe ni nafuu kumnyang'anya yeye ukapata wewe. Usidhulumu kwa njia ya kuwanyang'anya watu. La tazlimu nnasa huquqahum, msiwadhulumu watu haki zao. Wala tunkisuhum iyaha, wala msiwapunguzie haki ya mtu, ibakie haki ya mtu. Kuna haki ya kwenda kumuibia. Kalima kajitahidi, katafuta pembejeo, kapata ushauri kwa kulipia kwa bwana shamba, alafu wewe baada ya juhudi yake yote ukawa wewe ndo mvunaji kabla mwenyewe hajavuna. Umeona wapi hiyo? Kalima mtu kwenye fensi yake ndizi yake mwenyewe anaisubiri ipee, wewe ukapita kwa nje, kwa sababu mgomba umening'iniza nje ndizi, ukaondoka nayo mgomba ukauacha umesimama. Mwenyewe akaja machozi yanamtoka, nilitegemea kesho niivune, jamaa akaja leo. Unadhulumu haki ya mtu. Jengine akawaonya, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musiwe na tabia ya kufanya ufisadi katika nchi hali ya kwamba Allah akafanya islahi, Allah akatengeneza, nyinyi mnaharibu. Msifanye hivyo, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa Allah kawatengenezea. Maana yake la taamalu bil maasi, msitende matendo ya kumwasi Allah. Kumwasi Allah, jambo kasema halitaki, nyinyi mkafanya, huo ni ufisadi, kwa sababu kufanya lililokatazwa ni uharibifu, mnaharibu. Limekatazwa kwa sababu halifai, we unalifanya, unaharibu. Kuacha lililoamrishwa pia unaharibu, kwa sababu lililoamrishwa lina maslahi, lina manufaa kwako na kwa jamii yako. Wewe ukiviza lililoamrishwa lisifanyike, ile kheri iliyokadiriwa ipatikane likifanywa hilo inakosekana, ni ufisadi pia. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, kama watu wa miji hii kwenye nchi zao na miji yao wangelimwamini Mola wao na wakamcha kwa kufata utaratibu, tungeliwafungulia milango ya baraka zetu kutoka juu na chini, wangeishi vizuri kabla hawajafika peponi. Walakin kadhabu, lakini watu wanachotaka ni kukadhibisha tu, wao wapinge tu, fanyeni hivi kwa faida yenu. Wao wanaangalia, sema si hatuioni hiyo faida, hawafanyi. Ili msifanye ni tatizo, lina madhara kwenu. Wanasema madhara gani? Kwani lina ubaya gani? Mbona watu wanafanya? Wanafanya. Ufisadi ni maasia, kuvuruga utaratibu uliopangwa na Mola Muumba unaokubaliana na maumbile.